Kwa hivyo ibara ya Allah azza wa jalla katika aya hii atuambia fatu harthakum, na mafhumu ya aya hii kama tulivyobainisha imeeleza wazi kwamba pahala pa kuingiliwa ni pahala pa mazao. Pahala pasipokuwa pa mazao hapafai kuingiliwa, kwa maana kwamba ni haramu kuingia pahala pasipotoa mazao. Hiyo ya kwanza. Tunaingia katika mafumu ya pili ambayo ipo katika kauli yake Allah azza wa jalla aliposema anna shi'tum. Anna shi'tum imefasiriwa na wanazuoni kwa namna hii: ala ayi sifatin, ala ayi kayfiyatin shi'tum, kwa namna yoyote, kwa sifa yoyote mtakayo, kwa jinsi yoyote mtakayo, waingilieni wake zenu. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma alipokuwa nafasiri aya hii akaeleza hili tamko kwa upana zaidi, akasema muqbilatan au mudbiratan. Katika riwaya nyingine kuna nyongeza au mustalqiyat, waingilieni wake zenu kwa namna yoyote, kwa sifa yoyote, kwa jinsi yoyote mtakayo. Muqbilatan, awe mke yule umemlekea, au mudbiratan, au mke yule amekupa mgongo, au mustalqiyat, au kwa ubavu. Popote vile mnavyotaka waingilie, lakini mjue kwamba pahala pa kuingia ni pale pahala pa mazao. Kwa hivyo dalala iliyoko katika aya hii ni kwamba anna imekuja kwa tafsiri ya kaifa, kwa sababu anna katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana tatu. Maana ya kwanza ya anna inakuja bimaana alkaifia, inakuwa kwa maana ya kaifa kama ilivyo katika aya hii. Maana ya pili ya anna inakuja libayani zaman, itakuwa kwa maana ya mata. Anna dhahabta, mata dhahabta, kwa maana ya kubainisha au kwa maana ya kutaka kubainisha wakati au zaman. Maana ya tatu ya anna libayani almakan inakuja kwa maana ya aina. Aina, mata, kaifa. Sasa iliyokusudiwa hapa ni anna ya kaifa. Anna shitum ni kaifa shitum. Zile mbili hazitasimama kimaana kwa sababu aya inaikataa. Lau utasema hebu tuweke mata, utakuwa hii aya wewe ushaigonganisha kimaana. Lau utasema tafsiri ya anna ni mata shitum, wakati wote mtakao, umeigonganisha hii aya kimaana, kwa sababu aya hii imekuja kueleza kabla yake, hapo pindi tu kabla hii aya, kwamba kuna wakati maalum fulani hauruhusiwi mume katika wakati huo kuingiliana na kustarehe na mkewe, ambao ni wakati wa haidh. Sasa lau utasema mata shitum, wakati wowote mtakao, na wakati wa haidh utaupeleka wapi? Na zile nyakati zingine tatu zilizobakia utazipeleka wapi? Wakati wa ihram, wakati wa siyam, wakati wa itikaf. Kwa hivyo mata imeanguka. Labda utumie mata pamoja na hizi istithna nne ambazo tumezitaja, itakuwa umepita katika tafsiri ndefu. Ukisema bimaana aina, pia itakuwa umeigonganisha aya, kwa sababu aya kuanzia kule nyuma imekuja kutubainisha bilmafhum ya wazi kwamba kuna pahala maalum tumetakiwa kuingia na kustarehe, na kuna pahala fulani haturuhusiwi kuingia. Kwa hivyo ukisema maana ya anna ni maana, kwa maana ya aina shitum, kokote pale mtakapo, sivyo, kwa sababu kuna pahala ambapo tumeambiwa tusiingie. Kwa hivyo maana ya anna iliyobakia ni maana ya kaifa. Kwa hivyo inakuwa ni anna shitum, ni kaifa shitum, na ala ayi sifatin shitum. Na maana hii kama tulivyobainisha ndiyo iliyonukuliwa na wanazuoni na ndiyo iliyopokewa na masahaba na tabiina na salafu salih, na ndiyo tafsiri ya jumhur ya wanazuoni wa tafsiri na maimam na fuqaha wote takriban wamesimama na tafsiri hii.
Unaweza kusikia shubha ya baadhi ya watu inayosema ya kwamba ikiwa hii ndiyo tafsiri ambayo imekuja katika aya hii ya uharamu wa kumwingilia mke katika dubur, basi mbona tunasikia ya kwamba kuna baadhi ya salaf as-salih wameruhusu, wamejuzisha kuingilia wake katika dubur, na hata baadhi ya fuqaha na baadhi ya aima, na ukaoneshwa na ushahidi na ukaoneshwa na dalili zilizomo katika vitabu vya tafsiri. Hadith iliyokuja katika riwaya ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma inayoeleza au inayofahamika ya kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhu ameruhusisha, ametoa fatwa ya kwamba inafaa kuwaingilia wanawake katika dubur. Huyo sahaba Ibn Umar, mtoto Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Na kadhalika unaweza kuambiwa imenukuliwa pia kadhalika kutokamana na baadhi ya fuqaha, aimma katika fuqaha akiwemo Imam Malik radhiyallahu anhu, imenukuliwa kutoka kwake kwamba pia naye ameruhusu na amejuzisha kustarehe na mke katika duburi, zama anapokuwa mke yule katika haidhi. Na wengine hawataji kaidi hii kwamba zama anapokuwa katika haidhi wakati wote, na wakasema hivi ndivyo walivyofasiri wanazuoni hawa katika tamko hili anna shitu. Jawabu ya shubha hii ambayo ipo katika vitabu vya tafsiri, kifungu wa tafsiri ya Ibn Kathir, maneno haya utayaona katika tafsiri ya Al-Qurtubi na nyinginezo, Ibn Jarir Tabari, tafsiri nyingi. Sasa mtu anaweza kukufungulia tafsiri akakwambia angalia, si hii hapa imenukuliwa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, kisha nyinyi mnasema kwamba ni haramu, inakuwaje? Sisi tunaitumia hii ruhusa na hii fatwa ya Ibn Umar radhiallahu anhuma na fatwa ya Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, Imamu Darul Hijra. Kwa ufupi kabisa, kwa sababu ya wakati ume kwenda mbele kidogo. Kwa ufupi kabisa ni kwamba shubha hii haisimami kuwa ni sahihi, ni shubha ya kuanguka. Na kuanguka kwa shubha hii ni kwa namna ifuatayo. Ibn Umar radhiallahu anhuma, ambaye ndiye katika salafu salih, ndiye hasa au makhsus ambaye zaidi anayetajwa kwamba yeye ndiye aliyejuzisha, aliyetoa ruhusa na fatwa ya kwamba Waislamu wanaweza kuwaingilia wake zao katika dubur, ni yeye zaidi katika masahaba wote. Na jawabu ni kwamba ni mojawapo wa hizi auju au hizi wujuhu ambazo nitawatajieni. Alwajhu alawwal katika jawabu, namna ya kwanza ya kujibu shubha hii ni kwamba Ibn Umar radhiallahu anhuma hakutamka wala hakusema tamko la kuingilia wanawake katika dubur katika zile riwaya zilizopokelewa katika Bukhari na nyinginezo. Ukifungua Sahihi al-Bukhari utaiona hii hadithi ya Ibn Umar ipo, na hii aya ipo, fatu harthakum ipo. Sasa Ibn Umar akawa anamfasiria mwanafunzi wake Nafi. Nafi ndiye katika tabiina ambaye ndiye mpokezi mkubwa wa riwaya na hadithi za Ibn Umar. Nafi ambaye ni maula Ibn Umar. Sasa alipokuwa yuamsomea Nafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi tafsiri ya aya hii katika Sahihi al-Bukhari, akataja riwaya mbili. Bukhari ametaja riwaya mbili. Riwaya ya kwanza Ibn Umar alisema Fa'tu harthakum anna shi'tum. Ibn Umar akamwambia mwanafunzi wake Nafi', yani itu an-nisa, waingilieni wake zenu, fi kadha wa kadha, katika kadha wa kadha. Haya ndiyo matamshi yaliyoko katika Sahihi al-Bukhari. Ukifungua Sahihi al-Bukhari, nuskha ambayo zipo leo katika mikono ya watu, hii ndio lafzi iliyo katika Sahihi al-Bukhari, waingilieni wake zenu fi kadha wa kadha, tafsiri ya Ibn Umar. Chini yake, mbele yake, Al-Bukhari akatoa tariq ukhra ya riwaya hii an Abd Samadi, akienda mbele akatoa wajhu au tariqi nyingine ya hii riwaya. Tafsiri nyingine Ibn Umar ikaja mbele baada ya kusema fa'tu harthakum anna shi'tum, Ibn Umar akamwambia Nafi'i, yani waingilieni wake zenu, ai antatiaha, yani umwingilie mkeo, fi, katika. Hakuna tena neno kule mbele, maneno yakakatika. Mwisho wa ibara ni fi katika Sahihi al-Bukhari iliyomo katika mikono yetu leo, nuskha zote za Bukhari zilizoko katika mikono ya watu. Ibn Umar katika kufasiri hili neno amesema tatiaha, unamwingilia mkeo, au tatunaha, mnawaingilia wake zenu, au umwingilie mkeo, fi, katika. Hakuna tamko mbele, mafi shay. Sasa hapa ndipo kukatokea tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza ni kwamba Ibn Umar radhiallahu anhuma, kwa hizi riwaya za Bukhari na zingine kama za Bukhari, ilipokuwa hakubainisha kwa wazi pahala hapa ni wapi, wakafahamu baadhi ya watu kwamba alikusudia duburi, ili hali Ibn Umar mwenyewe kwa hizi riwaya ambazo nimezitaja hakutaja duburi kabisa. Amesema fi kadha wa kadha, na tariq ukhra ya riwaya hii amesema fi. Hata kuna moja katika ulama hadith alipokea hadithi hii akaweka baada ya fi akasema fi farjiha au furujihinna. Wanazuoni wote wakamkosoa wakamwambia hii ibara furujihinna haimo, haikusihi. Ibn Umar hakuisema, alisema fi peke yake akanyamaza. Sasa ni ufahamu wa watu tu ukaja baadaye wakamfahamu Nafi'i kwamba alisema Ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba fi. Sasa kule kunyamaza maana yake alitaka kutaja kitu ambacho labda aliona haya kukitaja, na itakuwa ni duburi. A'udhu billah. Nani aliwaambia kwamba Ibn Umar amesema ni duburi? Hii jawabu ya kwanza inayotilia mkazo jawabu hii ya kwanza, inayotilia nguvu jawabu hii ya kwanza ni Sunan Nasai. Sunan Nasai, Imam Nasai ametupa riwaya mbili. Moja riwaya ya Nafi', riwaya ya pili ni riwaya ya Ibn Yasar. Riwaya ya Nafi' na riwaya ya Ibn Yasar zote mbili zinafafanua kauli ya Ibn Umar radhiallahu anhuma ya kwamba aliulizwa Nafi'i, akaulizwa na watu ya kwamba watu wengi, ewe Nafi', wananukulu kutoka kwako ya kwamba wewe umetaja kwamba Ibn Umar ametoa fatwa radhiallahu anhuma ya kuruhusisha na kujuzisha watu kuwaingilia wake zao katika dubur. Nafi' radhiallahu anhu katika Sunan an-Nasai akasema kadhabu alayya, kadhabu alayya, wamenisingizia urongo, wamenisingizia uongo, sijasema maneno hayo kwamba Ibn Umar ameruhusu hayo. Ibn Umar ametoa fatwa hiyo. Jawabu ya pili inakwenda kwa zile riwaya ambazo imepokelewa ndani yake kwamba Ibn Umar amesema fi adbarihinna, na riwaya hizi amezipokea Ibn Jarir at-Tabari, amezinukulu Ibn Kathiri katika tafsiri yake na wanazuoni wengine Qurtubi na wengineo. Ibn Jarir rahmatullahi ta'ala alayhi pamoja na wanazuoni wengine katika wapokezi wamenukulu kwa riwaya mpaka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba amesema katika tafsiri ya aya hii, fa'tu harthakum anna shi'tum, ay fi itu nisaakum au Antatu nisaakum fi adbarihinna, waingilieni wake zenu katika adbarihinna, katika duburi zao. Maneno haya ndiyo shubha ya pili. Ya kwanza tumeitaja. Kwa hivyo shubha ya kwamba au sababu ya kusingiziwa Ibn Umar radhiallahu anhuma kwa makosa kwamba ametoa fatwa hii, sababu ya kwanza ni hii riwaya ambayo nimewaelezeni kwamba ni riwaya za Bukhari au riwaya kama za Bukhari ambazo hazikutaja kamwe amesemaje Ibn Umar radhiallahu anhu, bali amenyamaza, hakutaja baada ya fi kama tulivyotaja. Sasa hii ya pili ni kwamba ametaja. Wanazuoni wakasema kwa itifaq, wengi wao jumhuri ahli ilm wakasema muradu Ibn Umar, makusudio ya Ibn Umar radhiallahu anhu kwa ibara hii alitaka kusema waingilieni wake zenu fi qubulihinna min adbarihinna, waingilieni wake zenu katika sehemu zao zile zilizoamrishwa na Allah azza wa jalla, yani sehemu za qubul, kupitia kwa sehemu ya dubur. Kwa sababu aya imeteremka katika kubainisha kwamba inafaa kumwingilia mke kustarehe naye wakati amekupa mgongo. Wakati mke amekupa mgongo na wewe unafanya naye starehe, pahala unapokusudia kwenda ni pale ulipoamrishwa na Allah azza wa jalla, ambapo ni qubul, inakubidi upitie katika dubur. Sasa alikusudia Ibn Umar radhiallahu anhuma fi qubulihinna min adbarihinna. Sasa kuna maneno ambayo aliacha watu wakaelewa kupitia kwa maneno haya maana hii isiyofaa mbovu, kwamba haya ndiyo maana aliyokusudia Ibn Umar radhiallahu anhu, wa huwa lam yaqsid dhalik. Ushahidi wa kwamba Ibn Umar radhiallahu anhuma hakukusudia maana hiyo ni hii hadithi ambayo sasa hivi nimewasomeni. Riwaya ya An-Nasa'i tumeitaja kupitia kwa Ibn Yasar na Nafi'. Nafi' tushabainisha. Ibn Yasar riwaya yake ni kwamba walimuuliza watu Ibn Umar radhiallahu anhuma, wakamwambia ya Aba Abdurrahman, akamwambia na'am. Wakamwambia inna nashtari al-ima al-jawari thumma numahidhuhunna. Ya Aba Abdurrahman, sisi tununua vijakazi, wanawake vijakazi, halafu kwa sababu hatutaki kuzaa nao numahidhuhunna. Ibn Umar radhiallahu anhuma akawaambia wama tamhidh, hii litamko mnalosema numahidhuhunna, hii tamhidhi nini? Wakamwambia annati fi dubur, kwamba sisi tunawaingilia vijakazi hawa katika duburi zao. Ibn Umar radhiallahu anhuma qal uffin uffin wa hal yaf'alu dhalika mu'min, katika riwaya wa hal yaf'alu dhalika muslim. Ibn Umar akamwambia katika riwaya sahihi ya Nasai, uffin uffin, kuna muislamu anayefanya hivyo, kuna muumini anayefanya hivyo. Kwa hivyo kuharamisha kwa Ibn Umar jambo hili ni tafsiri ya kwamba kule aliposema au pale aliposema iliponukuliwa kutoka kwake fi adbarihinna, alikusudia fi qubulihinna min adbarihinna, ni zile harfu jari ndilo aliziacha, lakini alikuwa anazungumza na Waislamu ambao wanajua lugha ya Kiarabu, walifahamu. Baadaye walikuja watu wakapotoa hii maana, ndio wakamfuata watu kina Nafi'i, wakamfuata watu Nafi'i akamwambia ni kweli Ibn Umar amejuzisha, ameruhusu hilo. Ibn Umar hajaruhusu hivyo. Na kutilia ushahidi zaidi maneno haya, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposikia ibara hii kwamba inasema kutokamana na Ibn Umar, Ibn Abbas sahaba katika ulama wa sahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hibru hadhihi al-umma wa turjumaniha, Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika Sunan Abi Daud. Ukifungua katika Sunan Abi Daud Utaona Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema hivi, inna Ibn Umar, asema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hakika Ibn Umar yaghfiru Allahu lahu, Allah amsamehe, Allah amghufurie makosa yake Ibn Umar. Au hama. Au hama ni ibara ya lugha ya Kiarabu muhimu sana ambayo inahitaji kidogo taamul. Mtanisamehe kidogo nimevuta wakati, lakini ni mambo ambayo nimeona kuna umuhimu mkubwa kuyabainisha ili kuondoa zile shubha ambazo labda zina semwa na kutajwa pahala sehemu mbalimbali. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alisema inna Ibn Umar yaghfiru Allahu lahu, Allah amsameh Ibn Umar au hama. Katika sharhi ya Sunan Abi Daud Aun al-Ma'budi, alipokuwa anaifanyia sharhi ya ibara hii alisema auhama, akasema hivi, akanukulu maneno ya Al-Khattabi katika Maalim Sunan ya kwamba riwaya zote zimekuja, riwaya za upokezi wa ibara hii zote zimekuja kwa lafdhi ya auhama. Al-Khattabi asema wasawab ni kama kusema ibara hii sio sawa, sawa ingelikuwa ni wahima. Sasa Al-Khattabi anafanya moja katika mawili, ema makusudio yake anasahihisha riwaya iliyokuja ya auhama. Al-Khattabi katika Maalim Sunan ni kwamba hii ibara ya auhama ni ibara ya makosa, ilikuwa sawa iwe wahima, pamoja na kwamba riwaya zote anasema zimekuja kwa auhama. Kuna tofauti gani? Wahima maana yake amekosea, Ibn Umari ameteleza, lakini ibara haikuja kwa maana hiyo. Lafzi ya Ibn Abbas kwa matamshi yake mwenyewe haikuja kwa maana ya Ibn Umari amekosea, ameteleza. Ibn Abbas alisema auhama, na auhama sio wahima. Wahima ni akhtaa, amekosea. Na auhama maana yake katika lugha taraka shay'an fi kalamihi kana yanbaghi an yaqula, ameacha baadhi ya maneno katika ibara yake, katika matamshi yake, ambayo maneno yale ingelikuwa ni bora kuyasema. Waarabu anasema auhama fulanun fi kalamihi, manake amezungumza maneno ambayo ndani kuna maneno fulani ameacha, ikawa maneno yake yale yanafahamika hivi kwa sababu ya yale maneno yaliyoachwa. Kwa hivyo kumsahihisha Al-Khattabi, kusahihisha riwaya hii haikuwa pahala pake. Sawa ni ile lafzi ya Ibn Abbas, ndiyo maana hasa khalisi aliyokusudia Ibn Abbas, ya kwamba Ibn Umari hakuteleza, hakukosea, ni auhama, alitumia ibara ambayo ilikuwa ina upungufu wa maneno yaliyofahamika kimakosa, ndio maana Allah amsamehe. Ibn Umar radhiallahu anhuma hakukusudia maana hiyo kwamba waingilieni wanawake katika adbarihinna, kwa hivyo nendeni mkastarehe katika duburi za wanawake. Kalla, alikusudia wakustareheni na wake zenu fi qubulihin min duburihin au min adbarihin, ndio maana auhama. Kwa hivyo shubha zote zinaanguka, hamna shubha yoyote ya kumsingizia Ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba yeye katoa fatwa hii. Na haya, na Imam Malik naye watu wanaosema kwamba na yeye pia na riwaya imenukuliwa kwamba amejuzisha. Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake anasema hao walionukulu maneno hayo wanasema Imam Malik wakiulizwa ameyasema wapi maneno haya, wanasema ameyasema katika kitabu Sir, kitabu cha siri. Haya, kitabu cha siri ni kitabu gani cha Imam Malik tena? Subhanallah, Imam Malik ana kitabu cha siri. Wanasema wanafunzi wa Imam Malik, ashab Imam Malik, maulama waliosoma na kubobea katika madhhab ya Imam Malik, wanasema la naarifu kitaba sir, kitabu cha siri hiki hatukijui sisi. Sisi tunajua vitabu vya Al-Muwatta na vitabu hivi vingine alivyovitunga Imam Malik, lakini kwamba Imam Malik ana kitabu cha siri alichoandika ndani yake maneno haya, wanasema maneno haya hatujawahi kuyasikia. Kwa hivyo kadhalika ni maneno ya masingizio ambayo amesingiziwa Imam Malik, pia kadhalika la yasih dhalika an Imam Malik.
Jumla natija maneno haya ni kwamba haisihi kutoka kwa salafu salih ibara yoyote kwa salafu salih yoyote ya kwamba inafaa na inajuzu kuwaingilia wanawake fi adbarihinna, katika duburi zao. Na tunatosheka kwa haya. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.